Weekend hii imekuwa ni weekend ya majonzi sana, lakini pia ya huzuni mara hasa katika kiwanda cha Bongo Flava pale ambapo msanii Chino lakini pia na dancer wa Marioo pamoja na Wanaman Group walipata ajali mbaya sana ya gari ambayo sina hakika kama ni kitu ambacho nachoshukuru kwanza kabisa tunachokishukuru ni Watanzania walivyoungana pamoja na Chino, lakini pia na kundi zima katika kuwatakia kila lenye heri. Kwa bahati mbaya ajali haikuwa nzuri hata kidogo. Vijana wamevunjika miguu, mwingine ambaye ndo alikuwa dereva alipigwa vibaya upande wa usoni, lakini pia anasema ubongo kidogo ulikuwa umesheki, kwa alikuwa anahitaji uangalizi wa karibu. Kwa bahati mbaya leo tukapokea taarifa za kufariki kwa jamaa ambaye ndiye alikuwa anaendesha gari, Nabil. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Wakati huo huo tukawa tunapokea taarifa kuhusu hali ya Chino kwamba ye mwenyewe hayuko sawa, amehamishiwa Muhimbili na ni kitu ambacho kilikuwa ni kibaya sana, lakini kidogo imekuja kutia faraja na maumivu makali kwa mashabiki wengi wa muziki kwa wakati mmoja. Yani kwamba watu wamefarijika kuona Chino kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti na kuonyesha kwamba angalau anaonekana vizuri na ameonekana pia makaburini alipoenda kumsindikiza rafiki yake, kumsindikiza ndugu yake na jamaa yake. Lakini wakati huo huo pia ujumbe wake umewatoa machozi watu wengi sana. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba da, akaweka alama ya kulia. Akasema, ndugu yangu, siwezi kuongea sana ila naamini Mwenyezi Mungu atakuweka sehemu salama na nazidi kukuombea sana mwanangu, na ndoto yako kubwa iliyosababisha mpaka tukapanga mipango mingi ilikuwa ni mtoto anasema tukasababisha mpaka tukapanga mipango mingi sana. Ulikuwa ni mtoto wako kipenzi uliyemwacha na kuahidi hatopata shida kabisa ikiwa bado nipo hai. Pumzika salama mwanangu, God knows best. Akaweka hivyo. Ina maana jamaa amefariki akiwa amemwacha mtoto ambaye Chino ameahidi hatopata shida kabisa kama yeye atakuwa hai. Nilichokipenda ni namna ambavyo verification accounts kibao zimedondoka kwa Chino. Inaonyesha jamaa ni mtu wa watu sana sana sana. Frida Amani akasema pole sana Chino, Mungu akusimamie ise. Tessy Chocolate akasema poleni sana Chino, Allah awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Lulu Diva akasema poleni sana ndugu zangu, Allah ampe kauli thabiti inshallah. Joh Makini akapita pale akasema poleni sana. Motown Sanya pole sana mzee. Official Kili akasema pole sana mwanangu, Mungu ampe kauli thabiti inshallah. Lil Omi I say poleni sana sana sana, Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu, mlaze mahala pema peponi. DJ Omi pole sana master. Kenny the Guitar akasema pole sana mzazi. Akusa akasema da, poleni sana ndugu zangu, hili nalo litapita. Young D Young Dar es Salaam akasema pole sana champ. B Dozen poleni sana. May his soul rest in eternal peace. Mix Singer pole sana brother. Samuel Love pole sana mzazi. Da, Baddest 47 pole sana mwamba. Meja Kunta pole ndugu yangu. Nimeumia mno nao ndio napata hii taarifa. Anasema do poleni sana wazee. Jina kwa warawara anasema pole sana. Masha Love anasema pole sana kaka, kila jambo anapanga Mungu mbele yake nyuma yetu. Linex Sunday Mjeda pole sana dogo lao. Lord Music, Taylor Lodize naye akatoa pole. Juma Lokole akatoa pole. Diva the Boss, MC Garabi, Rose Mafere, Mavokali, Dayo Twa Mabantu, Dayo tena karudi na majonzi. Lakini Walter Chilambo kaandika pole sana ndugu zangu, Mungu awape faraja. Feti Boshen naye akaandika pale, Qredio, Mr Mwanya, Louis, watu kibao kibao. Inaonyesha ni kwa namna gani Chino watu wengi wamemuunga mkono. So nasi kupitia Hatua TV tunawapa pole crew nzima ya Chino. Na ukiangalia jamaa ambaye amepoteza uhai, ndio maana nimekuwekea picha chache tu ambazo amezipiga Chino akiwa naye, ni huyo jamaa mweupe ambaye yupo na Chino anavyoonekana kwenye hizo picha hapo. So Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Kila mmoja ni njia yake na hizi njia ameziandika yeye Mwenyezi Mungu kwa makusudi yake mwenyewe. Tunaamini kupitia yeye anafahamu kabisa ni muda gani na ni wakati gani ambao unastahili kwa sisi kuondoka hapa duniani. Pole sana Chino, tunafahamu na yeye ni Ni dhaifu na anaendelea kuugulia, tunamtakia kila lenye heri, lakini pia majeruhi wengine ambao wako hospitali, Mwenyezi Mungu awape afya njema, warejee katika shughuli zao kama ilivyokuwa mwanzo. Tunafahamu jamani, misiba ni kitu ambacho hakizoeleki. Labda wewe kama ndo kwanza unapata hii taarifa, nikueleze tu kwamba ajali ilitokea jana Jumamosi, ambako hawa jamaa walikuwa na shows maeneo tofauti tofauti. Tunafahamu ni watu ambao wanafanya performance za kwao binafsi, lakini pia vile vile za Marioo. Marioo alikuwa anatumbuiza jana Dar es Salaam, lakini wao walikuwa na show Tanga kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na ilitakiwa wakitoka Tanga basi waondoke moja kwa moja kwenda Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya show yao. Kwa mujibu wa maelezo ya manager wa Chino, anasema walitoka huku Dar es Salaam mapema kabisa tena asubuhi kwa ajili ya kuelekea Tanga, kwa sababu Dar es Salaam wanasema walikuwa na show usiku. Walivyotoka tu kwenye show pale maeneo ya chuo fulani hivi, siwezi kutaja jina, wakawa wameondoka kwa ajili kuelekea Tanga ambako walitakiwa pia kwenda kufanya performance kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Tunafahamu Ummy ni dada lakini pia ni mama wa watu wengi sana, licha kwamba yupo katika Wizara ya Sanaa, lakini burudani naye ni sehemu yake ya maisha. Amekuwa akisapoti vijana wengi sana katika ukanda wa burudani na mambo kadha wa kadha amekuwa akifanyika kutokana na kile ambacho hata yeye mwenyewe Ummy Mwalimu amekuwa akikiamini. Sasa walipofika Tanga, ilitakiwa wafanye show kwa Mheshimiwa Ummy alafu waondoke kwenda Kilimanjaro kama nilivyokueleza Moshi. Kwa bahati mbaya wakapata ajali maeneo ya Tanga, huko huko baada ya wao kugongana na lori ambalo lilikuwa ni tenki la mafuta by the way, lori la mafuta, na gari yao kuharibika vibaya mno. Sijapenda kukuonyesha mazingira halisi ya ajali kwa sababu wengine mioyo ni mepesi, na ndio maana nimeziweka tu picha za wahusika na wengine wengi ambao sitopenda kuwaposti kwa sababu wameumia, na ni kweli wameumia. Tuendelee tu kuwaombea heri kwa sababu gari yao ukiiona tu yenyewe kwanza, hata Chino kumuona yuko hai na alikuwa mbele, ni tuseme ni alhamdulillah, ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kweli. Yani isingekuwa rahisi kwa mtu kupona kwenye gari ile namna ilivyokuwa imeharibika vibaya. Lakini pia vijana wengine ambao ni dancers tunafahamu amekuwa akiondoka nao Chino mara nyingi kwenda huko Moshi, na wao wenyewe wengine wamevunjika miguu. Hiki ndo kitu ambacho kimeniumiza zaidi kwa sababu shughuli zao kubwa ni kudance, na katika kudance kwao kunategemea sana miguu yao, lakini mwisho siku ndo hiyo hiyo inaenda kuathirika kutokana na hiyo ajali. Kiukweli Mwenyezi Mungu awape subira, lakini pia awatie nguvu. Na hakuna kitu kibaya unaumwa mahututi hospitali ama unaumwa na hali mbaya hospitali, unasikia jamaa ambaye mlikuwa naye mnacheka na mnacheza jukwani amefariki. Inakuwa katika wakati mgumu sana, na moja kati ya kitu ambacho kinaathiri afya ya mwanadamu kirahisi ni maumivu ya kisaikolojia. So tunawaombea tu kila lenye heri, Mwenyezi Mungu awape nguvu. Kizuri ni kwamba amemchukua Mwenyezi Mungu ambaye aliamua kumchukua na hatuwezi kupinga katika hilo, lakini tunamshukuru kwa sababu ametuachia wengine ambao tunaamini wataendelea kumwenzi, kama kauli ya Chino ambayo ni kubwa zaidi kwamba mtoto wake ambaye amemwachia hatopata shida ye jamaa akiwa hai. Na tunafahamu Chino ni mtu ambaye ana upendo huo na ana moyo huo wa upendo, so ni dhahiri kabisa anaweza akaja kumtazama na kutekea maisha ya mtoto. Kila lenye heri Chino, Mwenyezi Mungu awajalie afya wengine wote mliobaki, lakini pia awape moyo wa subra na ushirikiano zaidi. Hatua TV with you everywhere.